Hivi karibuni Kenya imetaja baadhi ya mataifa ambayo ndege zake zinaruhusiwa kuingia na kutua katika viwanja vya ndege vya nchi hiyo. Mamlaka ya viwanja vya ndege hapa nchini TCAA nayo jana imetoa taarifa na kusitisha kuingia na kutua kwa ndege za shirika la ndege la Kenya KQ hapa nchini hadi hapo TCAA itakapotoa taarifa nyingine. Naam, umesikia taarifa hiyo ambayo tumeona imeleta mjadala mkubwa. Good luck. Hebu tuambie hii ina tafsiri gani? Hebu tupe ufafanuzi kwa kuweka mambo sawa kwa yale ambayo yanajadiliwa na ukweli wa jambo hili ni lipi?
Na ukitazama hatua ambazo zimechukuliwa na TCAA baada ya Kenya kutoa orodha ya nchi ambazo wananchi wake wataruhusiwa kuingia nchini Kenya bila kukaa karantini, Tanzania ikiwa sio miongoni mwa orodha ya nchi ambazo zinaruhusiwa kuingia, tayari ilishaanza kuleta hali ambayo haikuwa sawa, hususan tukizingatia kwamba Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo ni wanachama wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na ambazo miongoni mwa makubaliano ni kufanya vitu kwa pamoja, na ingawaje pia kwenye shirika la kibiashara linatoa nafasi kwa nchi kuweza kujiamulia mambo yake hasa linapokuja swala la afya, lakini pia imeweka baadhi ya vipengele ya kwamba nchi ile itakavyokuwa inafanya maamuzi kusiwe na upendeleo kwa baadhi ya nchi. Na ukitazama kwa maelekezo ambayo yametolewa na waziri mwenye zamana, kuna nchi ambazo zimekuwa miongoni mwa nchi ambazo raia wakitoka kwenye hizo nchi hawatakuwemo karantini, lakini bado zina maambukizi na zenyewe ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa kwa Tanzania kutokuwemo, maana yake tayari inakiuka vile vipengele ama ile mikataba ambayo ilitakiwa iwepo. Lakini pia jambo lingine ambalo kiasi fulani limekuwa la kushangaza kidogo, kwa sababu sisi Tanzania tulianza kuruhusu safari za ndege kabla ya nchi yoyote katika nchi ambazo hizi za Afrika Mashariki na kati hata Afrika. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuzuia abiria kutoka kwetu na pasipokuwa na ushahidi wowote wa kuonyesha kwamba labda kuna maambukizi, kwa sababu labda kungekuwa na taarifa za kitaalam, na tunategemea nchi kama Kenya na ubalozi wake wangeweza kutumia pia balozi kuweza kupata taarifa za hakika namna ya mwenendo wa ugonjwa wa virusi vya korona Dar es Salaam kabla ya kuchukua ile hatua, kama ilikuwa swala ni kujidhatiti kuhusu masuala ya afya, lakini tunaona hatua hizi hazikufanyika. Kwa hiyo ukija kwa kirahisi, manake ndio kama ambavyo wakati fulani Rais Dr. John Pombe Magufuli aliwahi kutuhusia kwamba tunaanzisha mapambano ya awamu ya pili, mapambano ya ukombozi wa kiuchumi, na akasema ya kwamba vita ya kiuchumi haiwezi kuwa rahisi, hata rafiki yako anaweza kugeuka kuwa adui, na hata wale pia wasiokupenda wakati fulani wanaweza kumtumia rafiki yako, kwa sababu ukitazama namna taswira nzima inachofanyika sasa hivi tunaelekea kwenye msimu wa utalii ambako watalii wanaanza kuja wengi. Sasa kwa masharti ambayo yalikuwa nawekwa na Kenya, manake yalikuwa kwa namna moja ama nyingine yanaenda kuathiri biashara ya utalii kwa Tanzania, kwa sababu wageni ambao walishaanza kufanya booking za kuja Tanzania kuja kutembelea, manake kuambiwa kwamba ukitoka Tanzania utapaswa ukae karantini siku 14 na kwenye maeneo ambayo yametengwa na serikali ya Kenya, ambayo maeneo mengi kwa mujibu wa serikali ya Kenya ni shule zikiwemo shule ya wasichana St George na maeneo mengine ambayo lile si jambo rafiki, kwa sababu watalii wengi manake sasa yawezekana wangeweza kufuta safari zao za kuja Tanzania kwa kuepuka ya kwamba watakavyotaka kwenda kuunganisha ndege Nairobi watalazimika kukaa karantini, kwa sababu hawajaonyesha kwamba sharti lazima tuende na vipimo, na tunajua kabisa kwa itifaki zilizoko za Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kwamba kipimo unachofanya Tanzania kina ithibati ya kutambulika pia nchini Kenya. Kwa hiyo wameondoa hicho kigezo kwamba hata kama utakuwa na cheti ambacho kinaonyesha huna maambukizi ndani ya masaa 96, lakini utalazimika kukaa karantini. Sasa ile unakuta ilikuwa sisi inatuumiza kibiashara, na kwa sababu inatuumiza kibiashara na lazima tulinde uchumi wetu, ndio maana TCAA ilibidi wachukue ile hatua kuhakikisha kwamba lazima mambo yaweze kwenda sawa. Kama wao wanatuhitaji, kama sisi ambavyo tunawahitaji, lazima kuwe na uwiano na kusiwe na utengano ambao umefanyika sasa, kwa sababu
Good luck. Ukiangalia kauli ya pili ambayo imetolewa pia kwamba wao hawakuizuia Tanzania kwenda kutua katika anga la Kenya, hii nayo tunaiweka katika kundi gani kwenye masuala ya kidiplomasia?
Ukitazama wameongea zaidi kidiplomasia kwa sababu sawa hujazuia ndege, lakini tunajua ndege zetu zinasafirisha abiria, kwa sababu abiria hawa wanaangalia masharti ya zile sehemu wanazokwenda. Sawa sawa nchi za Ulaya hazijazuia ndege kwenda, lakini kwa nini ndege haziendi nchi za Ulaya? Kwa sababu ya sheria kwamba ukifika lazima ukae siku 14 karantini, ambayo msafiri wewe na kuongezea gharama kubwa, na wengi ambao watalii hawatopenda kuongezeka gharama. Na tukumbuke kwamba ambacho kingefanyika yawezekana kwa sababu ya kuepuka gharama, mtalii angeona ni rahisi akishuka Nairobi akatalii tu nchini Kenya.
Kenya na kuondoka akiwa nchini Kenya kuliko kuja Tanzania alafu anavyorudi kwenda kuunganisha ndege kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta akalazimika kukaa siku 14. Kwa hiyo moja kwa moja maana yake ingetuondolea sasa soko la watalii na ndio maana unakuta hata hatua ambazo zimechukuliwa ni hatua nzuri katika kulinda uchumi wetu na katika kuhakikisha kwamba tunakaa mezani na Wakenya, kunakuwa na maamuzi ambayo yatakuwa na tija na ambayo yanaakisi ukweli.